Wajumbe, naomba nimalize kwa kusema kuwa machafuko na vita vinavyoendelea katika mataifa mbalimbali iwe ni somo kwa Watanzania, iwe chachu ya kwenda kuona umuhimu wa kuepuka na kuyapuuza maneno ya uchochezi yanayotolewa na baadhi ya wanasiasa wenye upeo mdogo wa kuona mbali ili kulinda na kudumisha tunu za taifa letu ambazo ni umoja, upendo, amani na mshikamano. Tunu hizo zimejengeka juu ya msingi wa kutokubaguana kwa tofauti zetu za vyama vya siasa, dini zetu, rangi zetu, makabila yetu, jinsi zetu na mengineyo mengi. Tukifanya hayo, nchi itakuwa salama, tutaendesha shughuli zetu kwa salama. Na la mwisho kabisa, tukumbuke adui hana udogo. Acheni kusema hawatuwezi, maana mkisema hawatuwezi, wengine hawatakuja kupiga kura, anakwenda kuchimba viazi vyake, anasema CCM itashinda tu. CCM haishindi tu kama wewe hujitokezi. Linalosema baya dhidi ya CCM kulijibu hapo hapo. Mzarau mwiba guu water ten. Baada ya maneno yangu hayo mengi niliyoyasema, niruhusuni nirudie kumshukuru Naibu Waziri Mkuu kwa kunialika. Niwashukuruni nyinyi kwa mapokezi mazuri na ukarimu wenu.